Za wenzao. Yaani ule Max anacheza yake, anaenda kucheza na ya Shalulile, anaenda kucheza na ya Baka kule nyuma, anakuja kucheza na ya Mudasiri katikati. Ya Okwase naye anacheza yake.
Kwa namna hiyo basi Yanga mabingwa mapema msimu huu.
Kabisa. Kwenye kitu chochote ambacho yupo mtu ambaye anatakiwa yeye ndio afanye maamuzi, maamuzi asipofanyika utamlaumu nani? Si lazima umlaumu yeye.
Ndio.
Mtu ambaye hataki, kwa sababu kulikuwa
Kwa sasa hivi maana shida yote ikitokea tumwangalie Murtaza Mangungu.
hapa watu wata sasa hivi mwenyekiti ndio anatakiwa afanye jambo ambaye ni Murtaza, si ndio?
MNOLELA huko sawa sawa.
Niko sawa ndugu.
Mambo yanakwenda.
Salama kabisa kabisa.
Umewasikia BMT huko wamewaka kweli kweli. Wamesema bwana wao mchakato wameshamaliza, tumewaachia wao wenyewe Simba. Na kama kuna kipengele hakijaeleweka basi wafuate utaratibu ili tuoze namna gani ya kukaa nao chini tukasote ili vitu viweze kwenda sawa sawa bwana.
Nimewasikia BMT na sasa ni muda wa kutekeleza yale maagizo ambayo wamepewa Simba. Na sisi watu wengi tunawaga tu tunajiuliza. Yaani kwa sababu gani katiba iliyofanyiwa marekebisho inashindwa kuanza kufanya kazi? Umeelewa vizuri? Kwa nini haianzi kutumika? Umeelewa? Sasa BMT walivyokuja na barua yao, umeelewa, na taarifa yao, hapa sasa ndio watu wengi sasa wamewafungua masikio. Maana watu labda walikuwa wanajua labda kuna tatizo nini, ila inaonekana hakuna shida yoyote. Ni wao tu Simba kuanza kutekeleza. Umeelewa, kuanza kufuatisha katiba ambayo imetoka kufanywa marekebisho, si ndio? Je, ni nani ambaye anatakiwa kuitisha mkutano wa dharura? Mkutano ambao utachagua wazee wa baraza la wadhamini, si ndio? Ambao mwenye mamlaka hayo ya kuchagua baraza la wadhamini ni Murtaza Mangungu. Ndio mtu ambaye ana mamlaka ya kuitisha mkutano, mamlaka pia ya kuchagua baraza la wadhamini. Sasa kwenye kitu chochote ambacho yupo mtu ambaye anatakiwa yeye ndio afanye maamuzi, maamuzi asipofanyika utamlaumu nani? Si lazima umlaumu yeye.
Ndio.
Mtu ambaye hataki, kwa sababu kulikuwa
Kwa sasa hivi maana shida yote ikitokea tumwangalie Murtaza Mangungu.
hapa watu wata sasa hivi mwenyekiti ndio anatakiwa afanye jambo ambaye ni Murtaza, si ndio? Kwa sababu hata kwenye nani Simba Day tulimsikia Mo Dewji alisema kwamba yeye yani upande huku kwa nani, kwa upande wa bodi, umeelewa vizuri, huku huwezi ukaanza kuwauliza kwa sababu mamlaka ni kwa wanachama, umeelewa? Mwenyekiti wa upande wa wanachama ndo anatakiwa aitishe mkutano, yeye ndio afanye maamuzi, umeelewa? Kwa hiyo hapa sasa inaonekana shida ipo kwa Mangungu, si ndio? Yeye sasa ndio sasa kwa mfano BMT imeshatoa go ahead. Kwa hiyo hapa sasa anasikiliziwa yeye. Sasa labda kama alikuwa afanye maamuzi, kama kuna mtu anamlinda, umeelewa vizuri, au kuna maslahi anayalinda, hapa sasa ndio itajulikana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii wala halina mjadala. Yaani hapa ni mpaka palipofikia ni Mangungu kufanya maamuzi. Yeye kama mwenyekiti wa upande wa wanachama, kijiti kipo kwake, afanye maamuzi, umeelewa? Watachaguliwa wazee wa baraza la wadhamini, waingie pale, baadaye wapelekwe kwenye mkutano mkuu, wapitishwe, umeelewa vizuri. Katiba ianze kufanya kazi sasa hivi tunavyozungumza, yani Mangungu inabidi afanye maamuzi haraka iwezekanavyo.
Kwa migongano hii huioni Yanga wakichukua tena ubingwa mara nyingine bwana? Mambo moto kweli kweli Simba.
Kwa hiki kinachoendelea, kama Simba wakishindwa kukaa sawa, wakishindwa kuelewana, manake mara utasikia huku katiba mpya, mara huku utasikia sijui upande Mo, mara sijui huku upande Jeruti,
Mara utasikia pesa zipo benki,
mara huku sijui pesa zipo benki, mara huku sijui Faisali, mara huku sijui mainfluencer, umeelewa vizuri, mara huku sijui mainfluencer hawa na washambulia hawa.
Kila siku mahakamani.
Kila siku ni zogo tu. Timu wengine mara wamepelekwa polisi, timu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo sasa hauwezi ukawa bingwa kwenye mpira wa miguu kama ukiwa hampo sawa sawa. Umeelewa? Sasa kwenye uongozi huku kwa washabiki sijui inawezekana sahihi, ila pale kwenye uongozi, ambapo kwenye uongozi ndo wapi? Juu kwa mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti, CEO huko mpaka chini. Sasa juzi tu ulisikia mwenyekiti na makamu wake Oh, mara sijui mimi Simba kuliko huyu, mimi huyu sijui. Yaani kuna vitu vingi vile, mara sijui mwekezaji, mara sijui mzabuni na nini, umeelewa vizuri.
Mara havai jezi.
Mivutano tu kwa kwenda mbele. Sasa timu ikiwa hivi haiwezi kuwa mabingwa. Yaani ni ngumu mno. Yaani hapa sasa Simba wasipoliangalia ili kwa haraka ili waweze kulifanyia marekebisho, kulifanyia kazi, wakarudi kwenye mstari, kukawa kuna hali ya utulivu, Yanga kweli atachukua ubingwa hiyo mara 10 mfululizo alisemaga Manara. Yanga wanachukua. Kwa sababu si wameshachukua mara 5 mfululizo. Wakichukua na huu 6. Maana yake hapa tu kwa picha tu ya kawaida. Yaani Simba wanahitaji sana umoja na utulivu ili waweze kuchukua ubingwa msimu huu.
Ndio. Kwa hiyo taswira ya nguvu moja inaisha
Kwa sababu ukija kwenye usajili wa head to head hawa na hawa, Young Africa wanaonekana wamesajili vizuri sana kuliko Simba. Kwa hiyo Simba nini kitakachowafanya waweze kuchukua ubingwa? Manake lazima wawe na mikakati mizuri kwenye uongozi, umeelewa vizuri, ili wakae sawa, ili waweze kupushi, waweze kuchukua ubingwa. Ila kwenye wachezaji tu Young Africa wanakuwa wamesajili vizuri.
Lakini Mnolela, siku zote bwana, wachezaji si 11, dakika 90 ndio ambazo zinaamua.
Oh, Yanga afu wacheze wachezaji 11 ndugu yangu.
Mnolela, acha kabisa kabisa hiyo.
Yanga kila mechi wanacheza wachezaji 16 kiwanja.
Kivipi?
Si Yao Kouassi na Max Nzengeli waoni wanavyocheza? Yaani Yao Kouassi anacheza namba 3 kiwanjani. Max Nzengeli naye anacheza namba 3 kiwanjani kama sio 4. Kwa sababu Max anavyocheza kiungo yeye, mshambuliaji yeye, beki yeye, nafasi zote, yani kwenye kuzuia unamkuta, kwenye kutengeneza unamkuta, kwenye kufunga kule unamkuta anafunga. Yao Kouassi naye vile vile. Beki yeye, kiungo yeye, mshambuliaji yeye. Huku kwenye nafasi yake fullback huku kote mpaka kwa winga kwake. Kwenye sijui kushambulia unamkuta, kwenye kulinda sijui unamkuta. Kwa hiyo Young Africa ukiwatazama hivi timu yao unaweza usione kwa kitu. Ila kama unawafuatilia Yanga wanavyocheza sasa hivi ya msimu huu, yani yule Max Nzengeli, yule Kouassi Attohoula, wale wanacheza zaidi ya namba yao ile moja uwanjani. Wale si labda huyu fullback yule winga labda hawachezi sasa hizo namba. Yani ile namba yao wanaicheza afu wanacheza na wazao zao. Yani yule Max anacheza yake, anaenda kucheza na ya Shalulile, anaenda kucheza na ya Baka kule nyuma, anakuja kucheza na ya Mudasiri katikati. Ya Kouassi naye anacheza yake
Kwa namna hiyo basi Yanga mabingwa mapema msimu huu.
kabisa. Ya Kouassi anacheza yake, anacheza ya Shalulile, anacheza ya winga wake huku, umeelewa vizuri. Anacheza ya midfield pale sijui Duke Abuya anacheza pia na center back. Uongo kwa Kouassi umuone anavyocheza, yani unaweza kuona na mpira hapa anawapita, anaingia katikati, anapasia, anaomba, anaenda katikati, anaondoka. Max pia hivyo hivyo. Nzengeli watu tanki lile aliisha, anaenda kulinda, anakuja anapasia. Young Africa ukiwatazama hivi unaona wanacheza 11.
Na Aziz Ki tayari amerudi.
Ila kiuhalisia wanacheza wachezaji 17 au 16 kiwanjani. Wapo wengi. Yaani wanacheza wamezidi Yanga. Yaani kila mechi wanazidi. Yaani kwa sababu ya Max na yule ya Kouassi. Yaani Yanga wanazidi kila mechi.
Hapo hapo natamani kukuuliza, unaiona wapi Yanga ambapo Aziz Ki sasa hivi ameongezeka ndani ya kikosi?
Ndio hiyo tunaosema, yani kikosi kile tu kilichokuwa balaa. Nakuja tena na Azizi tena naongezeka hapo hapo X Factor tunamzungumza balaa, kwa sababu Yanga wana Shalulile pale mbele, wana Ture. Hawa aina ya washambuliaji ambao wao nataka service tu wafunge. Umeelewa? Sasa unaenda kumleta Aziz Ki master wa kupiga hizo pasi za mwisho, kwa sababu Shalulile mipira yake anaomba kwenye mabega ya walinzi. Umeelewa? Atakagi sijui nipe mguu Shalulile muda wote anakaa ubavuni anaweka pale akimbie. Sasa Azizi mtaalamu wa kuweka hizo pasi kwenye mashimo. Umeelewa? Kwa hiyo zile yeye na kipa Shalulile atazipata sana. Yaani uwe na Shalulile unakuwa na Aziz Ki anapiga pasi za mwisho. Shalulile weka mbele ya kipa nyavuni against hawa hizi timu zetu hizi. Hizi timu za ligi kuu hizi watazionea. Labda kimataifa ndio kutakuwa kuna ushindani. Ila ile eneo la mbele huku sijui Kangwanda una Aziz Ki. Hatari. Pale una Shalulile. Huku una Max au una yule Zakwane sijui. We.
Moto kweli kweli.
Ndio maana naambia sasa Simba waache watulie, wapunguze migogoro yao. At least watoe upinzani. Maana ligi inaweza kuta mapema tu Tunataka at least ushindani kama ya msimu ulioisha.
Maisha. Kwani migogoro inaweza kuathiri bwana kikosi cha Baka? Kwa sababu Baka yeye mwenyewe tunaona mtaalamu wa mifumo nini, tunaondoka hivi tunaondoka pale.
Utaenda watu watachoka. Kuna wakati leo wenyewe umeona balali. Mechi ile ya Pamba na Simba umeiona. Bado kidogo tu vijana waharibu shughuli. Umeelewa? Kwa hiyo kutaenda utashinda, mwisho wa siku utaenda utanasa, ndio unapitwa. Na Yanga akishampitaga Simba tu shughuli imeisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiuhalisi Yanga wana timu bora. Hiyo ipo wazi kabisa. Hata mwana Simba yoyote ukimuuliza atakwambia. Wao wenyewe wanajua kwenye usajili msimu huu wamesajili kawaida. Yaani hapo wanachoombea ni miujiza tu ya Steve Barker aendelee hivi hivi kupanga vizuri wachezaji wake, watoe matokeo. Ila wakienda grafu ikianza kushuka au wakachoka basi.
Kabla ya sajili tambo zilikuwa nyingi kweli kweli. Simba wakasema kwamba bwana msimu huu hatutaki unyonge. Unahisi nini kimekwamisha? Mpaka nyinyi wachambuzi mnaona kwamba bwana hapa Simba kuna kitu kimepelea.
Hela Ankara Simba hawajatoa hela ili dirisha. Hawajatoa hela kabisa. Kwa mfano kama mimi kusema kweli yule Kaleso sijui yule, ukiacha Dumbi mimi yule Kaleso mwenyewe siwezi kumsajili. Yaani bado yani yule Kaleso ndo kuna utani wanasema Budo sijui karudi kweli. Yaani Kaleso kila nikimtazama mimi anishawishi. Na ndo kasajiliwa hela nyingi kweli. Ndo yule anasema Yanga nao walimtaka yule. Basi ana bahati. Yaani hajanishawishi. Akianza akinishawishi nitasema, ila Kaleso. Pale mimi du Simba pale hajanishawishi. Yaani dirisha hili kubwa, yani Simba kwa chap chap kila nikitazama namuona tu yule Jabari. Unaona da huyu ndo mchezaji.
Nani ashike mashati sasa kwenye hizi sajili ambazo zimefanyika kwenye ishu ya fedha, wakati wanachama wanachangia bwana kwa nafasi yao? Kuna ishu ya jezi, kuna ishu ya kadi za wanachama. Nani ashikwe shati kuonekana kwamba huyu ndo abebeshwe lawama au mzigo wote kiujumla?
Viongozi, issue yote ni viongozi. Pale ndo inapopatikana hela, pale ndo inapozalishwa hela. Kwa hiyo iwe sijui kuna mtu ndo anatoaga wanamuombaga akagoma kutoa, hiyo watajua wao. Ila Simba kwenye kusajili msimu huu wamesajili wachezaji wengi wa kawaida. Umeelewa? Na ndio maana kila mtu akiangalia yule Jabari. At least mimi huwaga namkubali tu na Chilambo. Kijana.
Mbona umetoka kumpa maua yake Dumbia kusema kwamba bwana bado tu muda?
Ndio maana huyo nimesema tumpe muda. Sijasema anajua. Nimesema tumpe muda. Ndio maana Jabali nimekwambia tu anajua. Huyo haina haja ya muda. Kwa hiyo yule Dumbia tuendelee kumpa muda. Huku ndo nakwambia yule Kaleso kila nikimwangalia naona da na ule mwili wake hivyo kwa mdogo dogo na ligi yetu sisi. Da yule Simba yule nafikiri isha dogo tu.
Wewe umecheza ligi kuu, performance ya Kaleso na ya Koeli kiujumla, hebu angalau ziwianishe imekaje?
Sasa sikiliza bwana, watu wananijua usomee daraja la kwanza. Ndio
Au umecheza bwana ligi kuu? Unatukataa MNOLELA.
La kwanza, daraja la kwanza. Alafu mimi tulikuwa tunacheza nafasi tofauti. Mimi kiungo wa kati, yule winga. Ila kusema kweli mimi hata kama nilikuwa nacheza midfield alikuwa aniwezi. Aniwezi. Mimi kiungo timu yetu sisi, mimi chini Shua Boy juu.
Unasikia ulikuwa unapiga nini sasa shida?
Piga sana pasi.
Au ndo ulonzi?
Piga sana.
Ulonzi ndio umekuondoa bwana.
Bwana hamna, maisha tu. Maisha unajua kuna wakati huku juu mnaenda unasema bwana mimi ngoja niende huku.
Wewe MNOLELA, mimi naomba nikutakie siku njema bwana.
Mimi pia ndugu yangu.